Kwa majina naitwa Mheshimiwa Mwambire Kingi Kazungu, kiongozi wa vijana hapa Dabaso, na vile vile mwananchi wa Dabaso na mkazi wa hapa Dabaso. Bunge la Mwananchi la mwezi uliopita kulikuwa na hoja ambazo zilitolewa na wananchi wa hapa Kilifi, mahususa wa hapa Watamu Municipality, na wakadai viongozi waje ili wafafanue mambo fulani fulani. Walihitaji MCA wetu Mheshimiwa Emmanuel Katende aje ajibu hoja fulani fulani ambazo zilikuwa zimejiri. Mheshimiwa Matumbo Ibrahim, pia vile vile wakawa wanahitaji municipality, especially the manager, ili aje atuelezee mambo kadhaa kuhusu municipality ya Watamu. Lakini hivi ninavyosimama nina udhuru kutoka kwa Mheshimiwa Emmanuel Katende. Already alikuwa na program ambayo alikuwa ameipanga leo, kwa hivyo hangeweza kubadilisha na kuja leo. Vile vile Watamu Municipality wamenitumania official letter ya kwamba hao tayari walikuwa na program yao ya kuhamasisha umma kuhusu Watamu Municipality, lakini kulingana na ile request yetu, hilo si jibu ambalo kidogo lilikuwa limetufaa, kwa sababu tulikuwa tunataka hiyo programu yao ambao wanataka kuifanya waje waieleze hapa. Sema ya kwamba Watamu Municipality bado wananchi wa hapa Matangoni ama Amin Dabaso hapa Gede Jua Kali wanahitaji mufike. Hivyo basi leo tunashukuru kwa muda mfupi sana tumemuita Mheshimiwa Hamza ambaye ni mmoja wa wale ambao wako kwa board ya maji hapa Kilifi, na kwa heshima kubwa ameenzi watu wake wa Kilifi. Na of late kumekuwa na mjadala mkali sana, watu wanaongea mambo mengi kuhusu serikali ya kaunti na uhaba wa maji ama zile shortage za maji ambazo zinapatikana maeneo tofauti tofauti. Tumekuwa tukiota vidole vingi kwa viongozi, lakini leo tu tumemwita Mheshimiwa Hamza ili aje tu atufafanulie mambo mawili matatu kuhusiana na mambo ya maji, ili tujue kama kaunti, je, ni jukumu lao full hilo la maji ama kaunti wako na mambo wanaingilia mahali fulani, national government pia wanaingilia mahali fulani, ama yote ni majukumu ya national government. Mheshimiwa Hamza atatufafanulia hayo mambo. Asante. Karibu Mheshimiwa.
Haya, asante sana. Nafikiri labda pengine kwa haraka haraka ningejitambulisha kwa majina, na majina yangu yanajulikana, sijayageuza, ni yale yale, Hamza Hamisi Hussein. Mimi mkazi wa hapa Gede, mkazi wa wodi hii ya Dabaso, na kwa heshima tu na taadhima nimeweza kufika hapa, japo it is within a very short notice, but vile vitu ambazo naweza kuongelea ni vitu ambazo I think they are within my know-how, so si vitu za kuwa pengine ilikuwa zinahitaji pengine a lot of preparation. So basically ilikuwa ni issue kuhusu mambo ya maji, na nilikuwa kama najua ni mambo ya maji, mimi nilikuwa ni mkurugenzi miongoni mwa wakurugenzi. We have around nine directors who are appointed, who are serving hiyo bodi ya Mawasco, na seven of them ni appointed kutoka kwa industries tofauti tofauti, na wawili wanakuja kwa interest ya serikali, ambao huwa mara nyingi ama kwa mujibu wa sheria CEO water, that is Chief Officer Water, huwa anakaa kwa hiyo board, na Chief Officer Finance wanakaa kwa hiyo board. Then now we have the other members who are seven members appointed, ambao will make a total of nine. Board inakuanga na executive members na kuna wengine huwa non-executive. So for Mawasco is a non-executive, we are non-executive board members. Na labda pengine kwa kukomea hapo ndio tuende katika hatua nyingine. Ilikuwa tu kufahamisha how the composition ya hiyo board inakaa, ambayo secretary huwa ni MD, the managing director of the company. So issue na mambo ya maji, nafikiri hili swala la maji ni swala ambalo kwa mtazamo wangu limewekwa siasa mingi. There's a lot of politics kwa mambo ya maji, Na I want to appreciate that we have challenges. The challenges are there. But kwa kiwango fulani there is a lot of siasa hapo ndani. Kuna functions ambazo moja kwa moja functions ambazo zinafaa ziwe zimechukuliwa ama they are assigned to the county governments under the schedule 4. They are very clear. Ukweli ni kwamba mpaka kufikia saa hii kuna baadhi ya hizo functions bado hazijakuwa fully delivered ama kuachiliwa kwa kikamilifu kwa hizi gatuzi zetu. Kwa hivyo wakati mwingine inakuwa kuna matatizo kwa sababu unajua functions is followed by money so that other things can be done. So you hold a function, you also hold some resources. So those functions cannot be fully implemented as per the constitution. So hivi ni vitu ambavyo huwa viko na kuna functions ambazo najua huwa zinakuwa sharing ambazo I don't want to talk about hizo functions zingine kwa sababu they are something to do with other departments. And I think basically most important hapa tunataka kuongelea kuhusu mambo ya maji. So maji, kumekuwa na shortage, kumekuwa na shida ya maji, na shida ya maji sioni kama ni tatizo ambalo litaondoka kwa dakika moja, kwa sababu number one, ingawaje maji ya katika schedule 4 ya katiba ni jukumu ambalo limenyanyuliwa kutoka serikali kuu kuja kwa serikali ya ugatuzi, ukweli ni kwamba bado serikali kuu kuna sehemu ambayo imeweza kuzuia. Mathalan, watu wanajua maji hapa, maji sisi hapa Kilifi tunatoa mahali pamoja tu kunaitwa Baricho. Hapo ndio maji tunatoa. Baricho, mwananchi wa Kilifi akisikia kuhusu Baricho anajua maji ni yetu yanatoka Kilifi. But ni nani anasimamia? Wenye wanasimamia ni bodi ya Coast Water. Na bodi ya Coast Water ina control kampuni tatu ambazo zinachukua maji kutoka hapo. Kuna kampuni ya Mawasco ambayo coverage yake ni part of Kilifi North, which has two wards, Dabaso and Watamu, Malindi constituency and Magarini constituency. And then kuna Kimawasco, which covers the remaining parts of Kilifi if you have the geographical position of the area. And then kuna Mombasa ambayo ni Mowasco. Hizi zote zinachukua maji kutoka Baricho, na wote hizi kampuni zinanunua maji kutoka kwa Coast Water. So basically Coast Water ndio ambao wako na ile rasilimali pale, wale wanatuuzia maji katika hizi kampuni zingine. So kama kuna changamoto mwingi mara nyingi zimetokezea kwa sababu hata visima wakati mwingine kunakuwa na mashortage kwa visima. Sasa kisima kina serve kampuni tatu, lakini kuna mtu ambaye anasimamia moja kwa moja, hakisimamiwi na eneo moja. Kwa hivyo wakati unakuwa na shortage, ni mwenye kisima atengeneze kisima, ndio wale wengine wao wanaweza, zile kampuni zote zinaweza kubenefit pale. Pili, changamoto nyingine ambayo iko pale, ambayo ndio changamoto kubwa, hii ni sugu. Tuna issue na power, kulipa moto. So kitu ambacho kiko pale ambacho mara nyingi tumesukuma lakini bila ufanisi, kampuni ni tatu zinanunua maji. You know there's a bulk supply, we call that bulk supply, ile ya maji mnapeana. Kwa hiyo bulk supply mnaletewa katika hizo mnauziwa katika hiyo kampuni. Wakati wa kulipa miti, kulipa moto, ule moto hauwezi ukasema ati Mawasco sasa sisi unajua tumeuza maji yetu vizuri, sasa tunalipa moto, tukilipa hadi tunapatwa ni no. Ile mita, I mean ile moto ukija, ile bili inakuja kwa kampuni zote tatu as one unit. So hata Mawasco alipe, as long as mwingine hajalipa, maji yanakuwa na utata kufunguliwa hapo. Tumekuwa tunajaribu to negotiate angalau wale ambao wanaweza kulipa pesa moto yao vizuri wawe wanapewa sehemu fulani ya nini. Kwa mfano kama we are supposed to pay, I just give an example. I'm not saying this is the total amount of money, but supposing we were supposed to pay 3 million and we are three companies. If a company is able to pay 1 million yake, kwa sababu ni tugawanye mara tatu, wale wengine walipe ile milioni 2, na kama watakuwa wameshindwa wale wao ndio wenye kufungiwa. Lakini mara nyingi hapa pamekuwa na utata, kwa sababu wao wakisema bili imekuja ni ile bili ilipwe Vile vile ambavyo imekuja. Kwa hivyo kila mtu atoe share yake. So one akilipa, yule mwingine kama hajalipa inakuwa shida. It doesn't matter, sometimes you can even pay, two companies can pay. As long as one company has not paid, we are not able kuachiliwa hiyo nini. So hiyo pia imekuwa ni changamoto. Lakini sisi tumekuwa tukishangaa, na labda pengine this one should be a wake up call to the national government. These functions are devolved. Kwa nini tusiwe katika kiwango ambacho ile Ballito tuwe sisi tunaweza angalau kuwa na direct control? Kwa sababu maji yamegatuliwa, na kama yamegatuliwa, mbona kuwe na sehemu ambazo zinabaki national government na zinatu control, na tukiangalia hivi zinatu control at this disadvantage ya mwananchi. These are some of the cries ambazo tumekuwa saa zote tunanini. Mbali na hivyo, bili ya maji ya moto yenyewe, bili ya moto inakuja juu sana. Time unapata moto kuja juu namna hii, time nyingine unapata moto umekuja juu namna hii, na hii sometimes pia ina control, unajua hii pia huwa ina add katika tariff ya maji. So the moment bili ya moto kwa iko juu, unapata pia kuna sisi tunaumia, kwa sababu inabidi wakati mwingine unaona mpaka bills pia nazo over a certain time they have to be reconsidered through the law. Of course we are regulated, na katika regulation pia tunaruhusiwa katika wakati fulani kuongeza zile bills, bora tumepata ile sheria, because that is also another process. Lakini by the end of the day utapata kwamba bili hizi za moto mathalan zingelikuwa zinaweza kupeanwa kama vile ambavyo tuna fixed bills za hizi street lights, kwa sababu maji ni rasilimali muhimu sana kwa mwananchi, na tukiwa hatutakuwa na control, ina maana hii itaenda, bei zitakuwa zikienda zikifura zikifura, kiasi ya kwamba itakuwa hivi mwananchi afike mahali due to the circumstances za moto and other things, hiyo mwananchi anaweza kununua hata drum shilingi 50 ama 100. Yes, itakuwa sasa haiendi kama kwamba hichi ni kitengo ama ni rasilimali ambayo ni muhimu kwa mwananchi. Kwa hivyo hizi zimekuwa changamoto, lakini ukweli wa mambo ni kwamba we have a challenge. Kuna vile Coast Water wana hilo jukumu, na tukienda kwa katiba tutakuwa na maswali mengi, lakini ukweli ni kwamba wao ndio ambao wana control. So najua kumekuwa na siasa mingi, kumekuwa na siasa mingi.
Moja tu, ikiwa watu kule Meru, kule magharibi wanaweza futua bili za muguka na bili za miwa, kwa nini kama rais wetu Uhuru, rais wetu William Ruto hawezi futa hii bili ambayo inatusumbua sisi kama wakazi wa pwani? Kwa nini hawezi? So mimi kwa ombi langu ni hivi tu, naomba rais wetu wa Jamhuri ya Kenya Dr. William Ruto atufutie hii bili ya maji ambayo imekuwa billions of money, ili tuwe kama wale wengine, kwa sababu unapata bili ya muguka pale inaondolewa, bili ya kahawa pale inaondolewa, bili ya miwa pale inaondolewa. Kwa nini sisi kama wakazi wa pwani tusikae kidete, pia sisi tuondolewe bili ya maji?
Asante. Hiyo ni maoni.
Mimi niko na swali moja. Mheshimiwa Hamza, uliosema ni kweli na naamini watu wa bunge la wananchi watapata elimu ambayo itawasaidia. Kuna jambo ambalo wananchi huwa wanaliongea especially ikija masuala ya maji. Wanasema hivi kwamba sisi kama wananchi tunalipa. Ukiwa na mfereji pale kwako nyumbani, ikifika mwisho wa mwezi unalipa, na watu wamekuwa wakilipa bili zao, na ikiwa haulipi wewe unakatiwa maji kama vile ambavyo unakatiwa moto kama haulipi. Sasa swali linakuja kwamba sisi wananchi tunalipa bili, kwa nini maji yanakatwa? Kisa ni watu wa Kenya Power wanadai, kwa sababu tunaamini kwamba ikiwa tunalipa bili, zile pesa ndio ambazo zinalipa yale madeni ya moto, ndio kwamba maji yaendelee kufanya nini, kufunguliwa ama yaendelee kutoka. Lakini sisi wananchi bili tunalipa, lakini pia vile vile tunakatiwa maji. Tatizo linakuwa ni nini katikati ya Mawasco na Kenya Power na sisi wananchi? Hii pesa yetu, hii pesa ya mwananchi inaenda wapi? Ni labda haitoshi ama ni kitu gani ambacho kinafanyika Kiasi cha kuwa watu wamelipa bili, pesa imeenda na still bado watu wanakatiwa moto. Thank you.
Sasa ukweli ni kwamba madeni ama watu wanalipa, sio wote wanalipa 100%. Hili ni jambo ambalo naweza kukwambia 100%, na ukija pale kwa kampuni uende ukakae kwa finance department, utapata zile statistics vizuri, utapata zile hesabu, utatolewa na utaona kampuni inadai madeni kiasi gani. Ni jambo la kufedhesha. I don't think what I wanted to share this one with you, but because you have asked, naona ni muhimu, wacha nikwambie chenye ambacho kinaendelea.